Majina yangu naitwa Naomi Farasi Mlemba, ninasoma kidato cha pili shule ya sekondari Lumala. Kwa leo katika laboratory yetu, leo nimependa somo la leo kwa sababu tulivyosoma leo tumejifunza revision ya kile tulivyofundishwa wiki iliyopita na wiki ile nyingine. Tulijifunza wiki iliyopita tulijifunza kuhusu software coding ambayo tuliconnect circuit, na wiki iliyopita ya jana tulijifunza kuhusu sensor ambayo kwenye ku connect circuit tulijifunza jinsi ya kuconnect, tukajifunza jinsi ya kuconnect kutoka kwenye kompyuta hadi kwenye Arduino, na pale Arduino inapopeleka taarifa kwenye Arduino IDE. Na pia kwenye sensor napo tulijifunza namna sensor inavyo sense ukinzani pale utakapo, mfano ukiweka sensor ukaconnect kwenye Arduino, na pia pale ulivyoandika kwenye kompyuta unaweza kuwa yani umeandika kwenye kompyuta ukaweza maelezo yakapelekwa hadi kwenye Arduino, na Arduino napo ikapeleka kwenye sensor, ambao mfano umeweka maelezo kwenye kompyuta ukaweka tuseme umeweka mkono, umeielekeza kompyuta uweke mkono kiasi gani au sentimita kiasi gani ili uweze kama uone sensor imesense au hajasense, yani ndio inakuelewesha hivi. Pia nimefurahia nilivyojifunza somo la leo. Pia naweza kuwakaribisha wanafunzi wengine kwenye kipindi hiki cha coding na robotics. Napenda kuwakaribisha sana, kwa kweli nimefurahia sana.
Kwa majina naitwa Noela Godbless, natokea shule ya sekondari Lumala, nasoma kidato cha pili A. Nilikuwa sijui kwenye kuunganisha simple circuit na kuchukua kuandika message, kutoa taarifa kutoka kwenye kompyuta kwenda kwenye Arduino, lakini leo nimeweza kuelewa namna ya kuunganisha. Nimeelewa coding na nawakaribisha wanafunzi wenzangu, maana nilikuwa nimejifunza vitu ambavyo nilikuwa sivijui.
Kwenye sensa nilijua vitu vingine ambavyo ilikuwa ni track pin na echo pin. Hivyo ni vitu ambavyo niliongezea katika yale nilijifunza yaliyopita.
Nakaribisha sana.
Nawakaribisha pia wanafunzi wenzangu waweze kuja kujiunga katika Adilisha STEM na pia kujifunza vitu mbalimbali zaidi ya hivi nilivyojifunza. Asanteni.